Asante, asante.
Una chochote cha kuambia mashabiki wa Young Africans siku yako ya leo?
Mimi mchezaji nawapongeza mashabiki wetu kwa sababu walikuwa na sisi muda wote tangu tulianza ligi na hivi tumemaliza leo. Yaani wameonyesha upendo mkubwa sana na ndio maana tumefanikiwa sana msimu huu. Tumefanikiwa kila kitu, alafu bado FA, bado FA, na mimi nawapongeza, na leo ni siku ya sherehe, siku ya furaha na kila mtu afurahi kwa sababu tumetoa tena ubingwa kwa mara ya pili mfululizo.
Kwako ulikuwa ni msimu wa namna gani?
Msimu mzuri sana kwa sababu nimefanikiwa tena kusaidia timu yangu kuchukua ubingwa wa ligi na nimefanikiwa tena kupeleka timu yangu mpaka fainali la CAF na nimefanikiwa tena kupeleka timu yangu fainali ya FA.
Umemaliza msimu na magoli 17, lakini nafikiri tetesi utakuwa umesikia pia Saido amemaliza msimu na goli 17. Kwako kama mchezaji unaichukuliaje?
Nadhani ameleta changamoto ndogo sana mwisho wa msimu. Unajua mimi mchezaji ambayo nimecheza mechi nyingi sana, nimesafiri sana, yani sijapata na muda wa kupumzika. Unaelewa, na hii mechi mbili hizi za mwisho zilikuwa wameniambia na mimi nipumzika kwa sababu naenda timu ya taifa ya Kongo. Na nikaona mechi ya juzi kafunga tano, basi sasa nikaomba timu ya taifa akaniambia sawa, njoo nikarudi kwa sababu kichwani shasema mechi mbili za ligi sichezi, sitacheza finali ya FA. Sasa imekuja kutokea, ndio umeona hata leo namna kucheza nilikuwa na uchovu, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimefanikiwa tena kufunga goli muhimu sana. Imeweza kutuweka sisi wote sawa 17 na 17. Sasa ni kanuni sasa, kwa sababu magoli yangu 17 hakuna penalti hata moja.
Tetesi zinasemekana unaondoka msimu ujao, watulize kidogo mashabiki wa Young Africans kulingana na hiki ambacho wanakisikia.
Leo ni siku ya sherehe, siku ya furaha, kila mtu afurahi sehemu ambayo atakuwa na sisi wachezaji tunafurahi leo, tuna enjoy na ni kuhusu kuondoka au kubaki tutaongelea ile mambo baadaye. Kwa leo ni siku ya furaha.
Kila la heri. Kila la heri.
Asante.